Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na moja kati ya vitu ambavyo vimekamata vichwa vya habari duniani ni kuhusu nakala za Pandora Papers ambazo zinafichua ufisadi wa vitu mbalimbali duniani, ambapo kwa Afrika Mashariki zimegusa nchi ya Kenya. Pandora Papers ni ushirikiano wa waandishi wa habari ulimwenguni zaidi ya 600 kutoka katika vyombo vya habari 150 katika nchi 117, lengo likiwa kufanya upelelezi wa kufichua ufisadi. Nchini Kenya, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kwamba ufichuzi wa nakala za Pandora Papers utaimarisha uwazi wa umiliki wa fedha unaohitajika nchini Kenya na duniani kwa ujumla. Ambapo katika ufichuzi huo mkubwa wa nakala za kifedha uliofanywa na muunganiko wa waandishi hao wa habari unaonyesha kwamba Rais Kenyatta na familia yake kisiri walimiliki mtandao wa kampuni zilizofunguliwa katika nchi za kigeni kwa miongo kadhaa. Kwa mujibu wa taarifa ya Kenyatta mwenyewe ambaye kwa sasa yupo nchini Kenya, amesema kwamba usafirishaji wa fedha, mapato yaliyopatikana kwa njia za uhalifu na ufisadi uliofanyika katika mazingira ya siri na giza. Rais Kenyatta pia ameongezea kwamba kitakachofuatia baada ya ufichuzi wa nakala hizo za Pandora na ukaguzi utaondoa usiri na giza kwa wale ambao hawawezi kuelezea mali na utajiri wao uko wapi. Kulingana na ufichuzi huo, uwekezaji uliofanywa katika nchi za kigeni na familia hiyo unashirikisha kampuni moja yenye hisa na dhamana zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 30, wakfu ambao ni wa mama yake Kenya Ngina Kenyatta, ambapo umeorodheshwa kuwa wamiliki na kampuni moja ya kigeni ambayo haikuweza kugunduliwa wamiliki wake, licha ya kwamba ilihusika kununua nyumba moja katikati ya mji wa London ambayo kwa sasa ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 100.3. Rais Kenyatta kwa sasa yuko nje ya nchi ya Kenya kwa ziara, ambapo ameahidi kutoa taarifa zaidi atakaporudi katika nchi hiyo. Naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Mwenzangu ni Ino TZA.